Nimekutana navyo sana. Unajua kisaikolojia hakuna mtu ambaye anapenda kubeba mzigo usiobebeka. Yaani hata wewe ukipewa mtu umsaidie, itafikia muda utachoka. Au akiwa anajitikisa tikisa mgongoni. Yaani umembeba alafu anajitikisa au abebeki, utamshusha. Ndivyo inavyotokea pia. Kuna wanawake ambao wamepata nafasi ya kuhusiana na wanaume ambao wametoka kwenye maisha ya kawaida ili hali wao wameishi maisha ya kifahari kidogo. Sasa ndoa za namna hii mara nyingi unakuta mwanamke anahangaika sana kuihudumia familia, anajitahidi, anajitahidi, lakini mwanaume hata hajitahidi, hana malengo, hana mwelekeo, hana nini. Na mimi nishawaambia mabinti ya kwamba mwanaume ambaye hana mwelekeo, achana naye. Ya lazima ujue anaelekea wapi. Yaani lazima akwambie anaelekea wapi.
Ah, ngoja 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 kwanza, ngoja kwanza.
Sio Mungu atatusaidia au tutajua mbele ya safari. Atakuacha bila maelezo.
Hebu ngoja. Unajua nakwambia kwenye ile hali ya shida kama ni hivyo watu walikuwa wanaachana kila siku. Lazima kuna mahala pale mnapeana nafasi ya kujaribu kujengana. And that's the meaning right now of kusaidiana.
Ni sahihi.
Maana ni msaidizi moja na msaidizi mwenzake, si ndio? Kwamba unajua madhaifu yake ni haya, moja mbili tatu. Na kuna mifano mingi ya watu ambao wamesimama imara, wamejua huyu ili kumsaidia nafanya moja mbili tatu. Au sio?
Ni sahihi.
Lakini tukishauri sasa watu waachane tu, bro, wataachana kila siku.
Yaani mimi sishauri kuachana baada ya kuingia kwenye ndoa, nashauri waachane na mahusiano haya ya kawaida. Yaani vunja uchumba kadri unavyoweza, ila usivunje ndoa.